Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Na kwa kweli kwanza lazima tushukuru tunapata nafasi mbili. Wenzetu kila nchi wanapata nafasi moja, sisi tunapata nafasi mbili. Kwa hivyo hii ni uzuri kwetu. Kwa hivyo kuingia Zanzibar, kuingia Tanzania, yote inawakilisha hiyo nchi yetu. Kwa hivyo ni faraja kwetu kupata timu mbili na timu zote ni nzuri.
Naam, wiki hii tulishuhudia mpambano kati ya wa fainali ya AFCON kati ya timu ya taifa ya Zanzibar na ile ya Zimbabwe, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar Yusuf Morgan, hatari ni goli, ni goli wasikilizaji, wasikilizaji, dakika ya 3 timu ya taifa ya Zanzibar inashinda bao la kwanza. Timu ya taifa ya Zanzibar inashinda bao la kwanza. Mapema kweli kweli, mapema kweli kweli. Naam, wa Zimbabwe hawa wanaambiwa weka kati pale, sisi hatutaki mchezo. Tumalize mpira alafu tunawakaribisha Forodhani kule visiwani Zanzibar. Timu ya taifa ya Zanzibar inaongoza kwa bao 1-0. Wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Zimbabwe, mpira ule anao sasa Tendai, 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 Tendai anachukua mpira anakwenda kwenda, anavuta jaro moja, anarudisha kwa Kemuzi. Muzi anapiga, ni goli wasikilizaji. Nao maridadi kabisa. Dakika ni ya 10, timu ya taifa ya Zimbabwe inarejesha bao ile. Mchezaji Muzi alikatiwa majaro moja machachari kabisa na mchezaji huyu nambari 7 mgongoni Tendai, naye hakupepesa macho, akamwangalia goalkeeper wa timu ya Zanzibar Raven na akamkunjia kweli kweli kule, akampeleka katika kona ile ya mtambaa, akamwacha akiwa anagaragara chini. Matokeo yamebadilika, Zanzibar 1, Zimbabwe 1. Mpira unakuwa mrefu kabisa, unachukuliwa na mchezaji huyu wa timu ya Zimbabwe Tendai. Tendai ana kasi kali sana, lakini ananyang'anywa pale na mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar. Apeleka huyu mchezaji Yusuf. Yusuf anakwenda kwa Hernandez. Mchezaji nambari 18 mgongoni. Machachari kabisa, piga jaro moja kale. Hatari kule! Mama yangu we! Hatari kabisa. Ni hatari na nusu kwa kweli. Hatari na nusu. Ni hatari na nusu kweli kweli katika lango la Zimbabwe. Zanzibar wanaandika bao la pili. Zanzibar wanaandika bao la pili.
Ndio.
Mchezaji yule Tarek. Tarek anapatia Zanzibar bao la pili. Tarek anapatia Zanzibar bao la pili. Zanzibar 2, Zimbabwe 1. Zanzibar 2.
Come back, come back, come back. Everyone come back, come back, come back. 3, 2, 1. 3, 2. Here, right here, right here, right here. Oh, that one there, yeah? Everyone, step back, step back, step back. I need everyone back. I need everyone back. All right. 3, come back, come back, come back. 3, 2, 1. Everyone look here. 3, 2, 1.
Africa Nations Cup UK. Thank you guys.
Pick up the flag. Pick up the flag, young man.
Naam, Kamanda Amar, ukiwa kama mmoja kati ya waanzilishi wa mashindano haya kwa miaka mingi nyuma, tunakumbuka, unayaonaje mashindano haya wakati yamerudi tena baada ya COVID?
Kwanza nashukuru waandaaji wa mashindano hayo. Kwa kweli tunakuwa tunapata faraja sana kuwaona vijana wetu wanakuwa active, Tunawavuta badala ya kwenda kushiriki katika mambo mengine, wanakuja kushiriki katika hii mipira na pia wanashirikisha majina nchi zetu. Kwa hivyo tunasikia fahari kubwa sana.
Unaonaje performance leo hii? Tumebahatika kuwakilishwa na timu mbili, timu ya Zanzibar na Tanzania. Unaonaje performance ya ujumla na unaonaje mgawanyiko huu wa hizi timu mbili kwamba zote zinacheza kwa pamoja kuwakilisha taifa moja? Unalizungumziaje jambo hili?
Na kwa kweli kwanza lazima tushukuru, tunapata nafasi mbili. Wenzetu kila nchi wanapata nafasi moja, sisi tunapata nafasi mbili. Kwa hivyo hii ni uzuri kwetu. Kwa hivyo kuingia Zanzibar, kuingia Tanzania, yote inawakilisha hiyo nchi yetu. Kwa hivyo ni faraja kwetu kupata timu mbili, na timu zote ni nzuri na zote ni wamoja na zote zinasaidiana. Kwa hivyo mtu asishtuke kuona kwamba tuna timu mbili labda kuna tofauti. Hakuna tofauti, zote ni timu moja na zote tunawakilisha nini, taifa moja.
Una ujumbe gani kwa wana diaspora wote ambao ni washabiki wa michezo na wale wenye uzalendo wa nchi zao kupitia mashindano haya?
Kwanza mimi napenda kuwaomba nini, hususan wa Tanzania walio nje wajitokeze kwa wingi, wawasapoti vijana hawa, unaona. Kwa hivyo kwa sababu kila mwaka lipo hili, kwa hivyo ikiwa tutajitokeza kwa wingi na ikiwa support iko kubwa, nafikiri wa vijana watazidi kupata ari zaidi na nguvu ya nini ya kupata ushindi.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.